Rais William Ruto kuwataka maseneta kutafuta mwafaka kuhusiana na mfumo wa tatu wa ugavi wa fedha za kaunti umepata uungwaji mkono. Sasa wabunge Oscar Sudi na Didmus Barasa wakitaka bunge hilo kutafuta suluhu kwa wote, Barasa akisema kuwa fedha zinastahili kuwekwa kwa maendeleo wala sio tu idadi ya watu.
Haitawezekana tunyang'anye Mturkana pesa tulete kuja Uasin Gishu. It is not fair kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Haitawezekana tunyang'anye mtu ya Mandera pesa tulete ikuje Nandi. It is not fair. Mkae chini, ile wako nayo yenye wamekuwa wakipata wazidi kupata, mtafute namna nyingine ya kuongeza pesa kwa watu wengine, lakini tusinyang'anye ndugu zetu pesa.
You don't give money to a county because the people who are there are very many. You give money to a county to fund programs. Kama ni Kisumu ambaye iko na watu hata kama ni 900,000, unaangalia hii kaunti ya Kisumu inahitaji nini? Kama inahitaji hospitali, kama inahitaji shule, toa hiyo pesa iende jenge hiyo shule, iende jenge hiyo hospitali. Lakini wewe unapiga kelele sisi ni wengi, mpewe pesa mfanye mkule. Kama ile kidogo mnapatiwa kama kaunti, magavana wanakula.
Kwa upande wake, seneta wa Nandi Samson Cherargei, na ambaye kaunti yake ndio itafaidi pakubwa na mfumo wa tatu endapo utapitishwa, amesisitiza kuwa watapitisha mfumo huo wa tatu Jumanne wiki ijayo.
The senators who voted against foregoing are now going to support us on Tuesday. Will pass the motion as it is, as proposed by the Senate Finance and Budget Committee. It is as simple as that. So nothing failed. It is just that some people somewhere went and drafted the amendment and it was unpopular before the members. But I can assure you, we are as one of the caucus leaders within the Senate caucus on this formula, we have around 28 senators who will support the motion on Tuesday. Mark my words. And we have the support of the party leaders across the board.
Hiyo jana naibu rais William Ruto alionekana kupinga mfumo wa tatu wa ugavi wa fedha unaozua utata miongoni mwa maseneta. Ruto sasa akijitokeza kulitaka bunge la seneti kubuni mbinu itakayohakikisha hakuna kaunti itapoteza mgao wake wa fedha.
That is our ask as government and as the people of Kenya, so that we can move together as a nation. It is possible from where I sit to have a win-win formula. And I want to request both the minority side and the majority side to go back to the drawing board, put the country first, look at every county as part of Kenya, and decide on a formula that is fair, that is equitable, and that brings the nation.
Yanajiri hayo wabunge wa Pwani wakishikilia kuwa kamwe hawataunga mkono mfumo huo wa tatu ambao unawanyima fedha kupitishwa. Wabunge hawa wametishia kukihama chama cha ODM.
But will have far-reaching political consequences and ramifications at the coast, and that their votes consequentially mean a divorce notice to the fraternity at the coast region.
Ya kwamba katika wakati huu ambao tunawahitaji sana wale wenzetu, lakini juzi walituonesha ya kwamba hawatuhitaji tena. Kwa hivyo Waswahili wanasema nyege na nyege ni kunyegezana. Tuliwanyegeza, saizi hawataki kutunyegeza sisi. Tunasema safari ya hatua 1,000 inaanza na hatua moja. Pwani tumeng'oa nanga na 2022 we are disconnecting. Si urongo wala si siri, tunasema we are disconnecting kutoka kwa hicho chama ambacho kilikuwa kinasema kanyaga ama songoa, mwingine anasema nyonga. Hatuko tena.
Endapo mwafaka hautapatikana hivi karibuni, bunge huenda likabadilisha baadhi ya vipengee vya sheria ya usimamizi wa fedha maarufu PFM Act ili kuruhusu kaunti kupata asilimia 30 ya mgao wake ili kuendeleza shughuli zake kabla ya suluhu kupatikana.
I vote no.
Bunge la Seneti linakutana Jumanne wiki ijayo kujadili na kuamua pendekezo la seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kuanza kutumia mfumo wa tatu baada ya kupatikana fedha za kutosha au kupitisha ripoti ya kamati ya bajeti na fedha. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.